Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Litakase jina la Mola wako mlezi aliye juu kabisa, aliyeumba na akaweka sawa, na ambaye amekadiria na akaongoa, na aliyeotesha malisho kisha akayafanya makavu meusi. Tutakusomesha wala hutasahau, ila akipenda Mwenyezi Mungu. Hakika yeye anayajua yaliyo dhahiri na yaliyofichikana. Na tutakusahilishia yawe mepesi. Basi kumbusha kama kukumbusha kunafaa. Atakumbuka mwenye kuogopa, na atajitenga mbali nayo mpotovu, ambaye atauingia moto mkubwa. Tena humo hatakufa wala hawi hai. Hakika amekwisha fanikiwa aliyejitakasa na akakumbuka jina la Mola wake mlezi na akasali. Lakini nyinyi mna khiari maisha ya dunia, na akhera ni bora na yenye kudumu zaidi. Hakika haya yamo katika vitabu vya mwanzo, vitabu vya Ibrahimu na Musa.
Suratul A'la imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kumtakasa huyo aliyeumba vitu vyote na akavifanya vyote sawa kwa kuvishughulikia, na akakadiria kila kitu kwa kinavyosilihi, basi akakiongoza akifikirie hivyo, na akaotesha malisho ya wanyama, na halafu akayafanya makavu yaliyoingia weusi. Kisha aya zikatoa habari kwamba Mwenyezi Mungu atamsomesha mtume wake Qur'an, naye ataihifadhi, wala hatosahau chochote katika hivyo, ila apende Mwenyezi Mungu, na atamsahilishia kwa wepesi. Kisha sura inamwamrisha mtume akumbushe kwa Qur'an, apate kukumbuka mwenye kuogopa, na ajitenge na ukumbusho huo mwovu atakayeingia kwenye moto mkubwa. Na aya zimetilia mkazo kwamba uokovu ni wa mwenye kujisafisha na akalikumbuka jina la Mola wake mlezi na akaswali. Na sura imehitimisha kwa kubaini kwamba yaliyokuja humu yamethibiti katika vitabu vya zamani, vitabu vya Ibrahim na Musa.
Litakase jina la Mola wako mlezi lotukufu na kila kitu kisichokuwa kinaelekeana nalo, aliyeumba kila kitu na akajalia uumbaji wote sawasawa katika hukumu na kupangana, na akakadiria kwa kila kitu kwa mujibu wa maslaha yake na akakiongoza, na ambaye akatoa kwenye ardhi mimea namna mbalimbali ya kuwalisha wanyama, na akaifanya mimea hiyo baada ya kuwa kijani imestawi, ikakauka na imekuwa myeusi. Ewe Muhammad, sisi tutakujalia uwe ni mwenye kuisoma Qur'ani kwa ufunuo kutoka kwetu, na wala hutosahau utachokihifadhi, isipokuwa anachotaka Mwenyezi Mungu kisahau, kwani hakika yeye mtukufu anayajua wanayoyadhihirisha waja wake na wanayoyaficha, ikiwa maneno au vitendo. Na tutakuwezesha kupita njia ya kufikiria kwa wepesi mambo yako yote. Basi wakumbushe watu ikiwa kukumbusha kutaleta manufaa, kwani inavyofaa ndiyo kuwanafiisha. Watanafiika kwa ukumbusho wako wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, na atajitenga na ukumbusho mpotovu anayeshikilia kufanya inda na ukafiri, ambaye ataingia kwenye moto mkubwa ulioandaliwa kuwa ndiyo malipo yake. Tena hatokufa huko motoni akapumzika kwa kifo, wala hawi hai kwa uhai wa kustarehe nao. Hakika amefuzu mwenye kujisafisha na ukafiri na maasi, na akalikumbuka jina la Muumba wake kwa moyo wake na ulimi wake, na akaswali kwa unyenyekevu kama itakikanavyo. Bali nyinyi hamfanyi hayo yanayopelekea kufanikiwa, lakini katika hima zenu mnatanguliza maisha duniani kuliko ya akhera, na akhera ni bora kuliko dunia kwa usafi wa neema zake, na ni yenye kubaki na kudumu zaidi. Hakika haya yote yaliyotajwa katika sura hii bila shaka yamethibitishwa katika vitabu vya zamani, vitabu vya Ibrahimu na Musa, kwani haya yamewafikiana na mafunzo ya dini zote na yamesajiliwa katika vitabu vya mbinguni.